Hapo mwendo wa saa 7 kwenye taarifa kuu. Lakini mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba serikali ya kaunti ya Turkana imesambaza chakula cha mifugo kwa baadhi ya wakazi ili kuwainua na makali ya njaa.
Cheboit Emmanuel na taarifa hiyo kutoka Turkana.
Ndiyo hali ya ukame inayoendelea kushuhudiwa katika sehemu kubwa Turkana, ambayo imesababisha vyanzo vya maji kukauka, mifugo kukosa nyasi kutokana na kiangazi kikali kinachoshuhudiwa, hali ambayo imepelekea wafugaji kuhangaika.
Mnajua mambo ya kiangazi katika Turkana County. We are now going to the fourth year. Tunaenda kwa mwaka wa pili bila mvua. Kwa hivyo lazima tusicheze na maisha ya watu wetu.
Wizara ya Kilimo Turkana kupitia mradi wa dharura ya kupambana nzige EARP imeingilia kati kunusuru wafugaji kutoka wadi 16 ya Turkana kwa kuwanunulia vyakula vya mifugo jumla ya magunia 6,807 vitakavyopewa kwao bila malipo.
6,807 feeds was targeting a population of 5,807, not a population but an household, 5,807. With this breakdown, the ELRP stock of 2,000 was targeting 1,000 households. Each household was to have 2 bags. And so the 2,000 was targeting 1,000 households.
ELRP imejukumika kugharamia usafirishwaji na usambazwaji wa vyakula hivi hadi mashinani, vijiji vya Oropoi na Wontos na Kitongo na Orum ambavyo viko mpakani vikilengwa kwa kuwa mifugo wa eneo hilo tayari wameathirika.
ELRP also has supported community, that is the CIGs, community interested groups of 198 groups worth 50 million, and supplies also are already there with our groups.
Akizindua rasmi shehena ya vyakula hivyo, gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai ametoa onyo kwa wafanyikazi wote wa serikali watakaopatikana wamekosa kufikisha vyakula hivyo kwa walengwa.
Regimes come and they come with different ways of working. So my government, which will be one of the most friendly government to the people of Turkana and even to the workers of the county government, will not be a friend. My government will not be a friend to a person who sells animal feeds. Wakati chakula kitatoka hapa, muhakikishe kwamba mahali penye inaenda inafika kwa watu wetu, inafika kule kusaidia wanyama wetu.
Ripoti kutoka idara ya utabiri wa hali ya anga ilibaini mvua huenda ikanyesha mwisho wa mwezi Machi, lakini kabla ya hayo, wafugaji wanataka mashirika mbalimbali yaingilie kati kuwanusuru na janga la ukame linaloendelea kuwakodolea macho. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Lodwar, kaunti ya Turkana.
Na mtazamaji, wa ugonjwa wa figo katika kaunti ya Makueni wamekuwa